Kana wamepiga dili pale la pesa.
Narudia tena, Inonga mwenyewe alisema ana mkataba na Simba 2024 tu. Ndio maana aliwafukuza asubuhi, andika senki asubuhi, wao jioni wakaandika senki wao Simba. Hakuwa na mkataba na Simba ndani mpaka 2025. Watoke viongozi wa Simba wote, watathibitisha cheti, watathibitisha isibati, watathibitisha ile ambayo malipo kama amelipwa. Hiyo ni tabia ya kuwadanganya mashabiki wao, kwa sababu Inonga alisema na mkataba na Simba mwisho wake 2024. Unaelewa? Kwa viongozi wa Simba wanataka kuwafanya mashabiki wao ni kama mbumbumbu, kama hawajaenda shule. Wanadanganya amemuuza wakati hawajamuuza. Kiongozi wa Simba yeyote atathibitisha, aje mbele ya vyombo vya habari aoneshe FC Rabat ametoa hela kiasi fulani kwa ajili ya kumnunua Inonga. Wasiwadanganye mashabiki wao, akati Inonga ameondoka bure na amesema mwenyewe mkataba wake kwa na 2024. Au sasa wewe
Niambie, sikumbuki hiyo.
nenda kwenye peji yake izungumze mkataba wangu mimi na Simba 2024. Kipindi kile kwa naondoka kwa naenda Ufaransa kwenye mapumziko. Sasa usiwafanye mashabiki wa Simba ni kama watu wajinga wapuuzi. Ndio maana nikasema ameondoka nani? Leo ameondoka Saido mwenye magoli 10 na mchango wake magoli 3. Kabaki Pa Omar Jobe mwenye goli 1 ligi kuu.
Na Fred Kouablan.
Unaelewa? Yaani hawa hawana tofauti. Si nisemaje, hawana tofauti na choo cha stendi. Choo cha stendi kila mtu anaweza kuweka uchafu wake. Viongozi wa Simba wanachoamua manake ni kama kwa kutengeneza uchafu. Ni kama kuamua kutoa kinyesi chooni na kuweka kinyesi kwenye sebule ya watu. Hili watu wakose amani wasie ndio wanachokifanya. Haiwezekani leo ukaniambia unamwacha Saido mwenye magoli 10 ukabaki na Pa Omar Jobe. Unaelewa?
Thank you, bado zinaendelea.
Sikiliza, yani wa kwanza kupewa senki angetakiwa uwe Pa Omar Jobe. Kwa ndio maana tukasema hawa viongozi hawako serious. Leo unamtaja Inonga. Inonga nimetaja mchezaji ambaye ana exposure na experience. Katika ni mchezaji ni mzoefu. Saido ni mzoefu. Chama ni mzoefu. Umeelewa? Unaondoa wote unaenda kuleta vitoto vya kina Lameck Lawi. Alafu tena unaenda kugombania timu yenyewe Coastal Union. Alafu baadaye unaenda kudanganya mashabiki wa Simba, unataka kwa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, unataka kufanya ufike mbali. Sio kweli. Ndio maana nikasema ambao wanamweza kumuondoa, hii changamoto yote ya Simba inaanzia juu kwa Mo Dewji. Nilikwambia wewe, narudia tena, ambaye anamweza kumuondoa Mo Dewji ni Yanga Africa tu, kwa sababu Yanga tuliweza kumuondoa Benchika, Yanga tuliweza kumuondoa Robertinho, Yanga tuliweza kuondoa viongozi wengine. Hii tuweza kumuondoa huyu sasa hivi Mo Dewji ni Yanga Africa. Tumesema tutapiga kwenye mshono, tutamchukua mchezaji wao kipenzi, tukutana nao kwenye ngao ya jamii, maana yake tutachompiga, maana yake Mo ataondoka. Kwa sababu msemaji wao wanasema kwenye usajili ambao unaendelea yuko front line, yuko nani? Mo Dewji, si ndio? Tafsiri maana yake nini? Wachezaji ambao wanaondoka Mo Dewji hawata, wachezaji ambao wanakuja ndani ya Simba maana yake Mo Dewji ndio amewafanya amewale. Kwa wakifungwa wakiondoka au wakipata matokeo mabaya wakulaumiwa ni nani? Mo Dewji. Na sisi tunasema vyuma ambao tunavyovileta na wao jinsi wanavyoleta wachezaji wadogo wadogo, sisi tunaandaa safari ya Mo Dewji tarehe 8 mwezi wa 8 tunamwandalia kuondoka katika Simba Sports Club. Wao wameshindwa kumfukuza kwa njia ya kula, sisi tunamfukuza kwa njia ya kilazima, tunampasua katika ngao ya jamii ili mradi akumbuke na Simba hao wachezaji wameletwa ni wachezaji wadogo kuliko ambao wameondoka. Ndio tafsiri ya kwenda kumuondoa nani? Mo Dewji. Kwa hiyo wana Simba relax, ambao kwenda kumuondoa Mo Dewji ni sisi, na tutaenda kumuondoa mwezi wa 8 kwa sababu kikosi chao wanachokileta akisadifu mashindano anaenda kwenda kushiriki mashindano ya ligi kuu pamoja na mashindano ya Luza.
Lakini yupo Mafia amerudi Christos Magori.
Nirudia tena.
Na alisema wachezaji mnomlilia yeye ndo alimleta.
Narudia tena, na hii nazungumza tena waandishi wa habari, mkafanya research. Narudia tena. Magoli hajawahi kumleta Chama. Ilikuwa ni tarehe 26, tarehe yes, ilikuwa tarehe 26 Novemba mwaka 2016. Yanga Africa inamtangaza kuwa kocha Roger Lwandamina, kocha wa Yanga 2016. Umeelewa? Aprili 4, 2018 George Lwandamina anaondoka Yanga Africa na kuja Mwinyi Zahera. Akiwa Yanga Africa Lwandamina nani asijua?
Na Lwandamina kwa ushawishi wachezaji wa Kizambia kwa sababu ndio kocha kwa mwenye mafanikio kuliko kocha wote wa Kizambia akiwa na Zesco United. Au usahau?